Iqra FM.
Sasa mifano hii au mizani hii ndiyo tunayotakiwa tuilete kwa hawa wanaojitokeza katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba sisi Waislamu wa Mwanza hatumtaki Sheikh Hassan bin Musa bin Kabeke na tunamuomba mufti amuondoe. Mizani hii au kipimo hiki tunatakiwa tukilete kwenye maneno yao haya.
Na namshangaa sana mufti wetu, malalamiko anapelekewa, lakini kakaa kimya tu. Sasa serikali itaweza kuja kuingia matata kwa hawa watu wakiachwa namna hii, kugawagawa watu, wanapandikiza chuki. Hizi chuki baadaye zikilipuka ni majanga kwa nchi yetu. Aachishwe uongozi, hatufai, hatufai kabisa.
Kama shehe mkuu umeshindwa kumvumilia huyu jamaa au unampenda kwa kuwa anakuletea samaki, sisi tutakuletea samaki badili yake, lakini shehe hatumtaki Mwanza, hatumtaki Mwanza.
Ndio narudi pale pale kusema itakuwa ni njaa, na wanatakiwa wazisemee njaa zao zibakie tumboni tu. Njaa ikishahama tumboni ikahamia akilini, wallahi ni hatari kubwa sana. Ndugu zangu, kama watu hawakupendi, hawakutaki, ukiwaita hawawezi kukuitika, na ukiwaamrisha wafanye lolote hawawezi kufanya, kwa sababu hawakupendi, hawakutaki na wanataka utoke kwenye nafasi yako. Vipi uwaite wakuitike? Vipi uwaamrishe lolote halafu watekeleze lile unalowaamrisha? Ni mambo ambayo yanakinzana na uhalisia. Mtakumbuka pamoja na mimi kati ya mwaka 2019 hivi au mwaka 2020 kulifanyika maulidi ya kitaifa hapa Mwanza. Maulidi hiyo asilimia iliyokuwa kubwa walichangia wakazi wa jiji la Mwanza, na si kuchangia tu, bali walijitokeza wake kwa waume, wazee kwa vijana, kwenye ile zafa wakafurika. Jiji la Mwanza kazi zake zikastopu kwa masaa kadhaa, namna umma ulivyokuwa umefurika. Askari wa usalama barabarani wakawa wanatizama usalama. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya mji wa Mwanza, kwa sababu huko nyuma huko kuliwahi kufanyika maulidi ya kitaifa, lakini haikuwa kama hivi. Kwa hiyo umma ukafurika, jiji la Mwanza likazizima. Samahat Sheikh Hassan bin Musa bin Kabeke anaongoza zafa hiyo akiwa juu ya ngamia. Ikiwa watu hawakutaki, hawakupendi, tamaa yao na hamu yao wewe uondoke kwenye hiyo nafasi, wallahi wasingejitokeza tena kwa wingi namna hii. Basi utaona maneno yao hayo yanapingana kabisa na uhalisia. Khalafa madhmunuhu alwaqi', yani mkusanyiko wa maneno yao umekwenda kinyume kabisa na uhalisia namna ulivyo. Lakini pia mtakumbuka pamoja na mimi, Samahat Sheikh Hassan bin Musa bin Kabeke aliwahi kuitisha kongamano kwa ajili ya kuchangia vituo vya afya, na kongamano hilo lilifanyika pale uwanja wa Nyamagana, na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Mufti. Ule uwanja ulifurika, na sio kufurika tu, na watu walichangia. Hebu rejeeni hizo video zinazoonyesha hilo kongamano, namna umma ulivyofurika na namna walivyojitokeza watu kuchangia. Sasa ikiwa watu hawakutaki, huwezi kuwaita wakaitika, na hauwezi ukawaamrisha kwa lolote kisha wakatekeleza. Vile vile kwa tukio hili tunaona maneno yenu nyinyi yanakinzana na uhalisia. Rejeeni hiyo hiyo kanuni nilokupeni, innal ashya'a tu'rafu biazdadihi, hakika mambo yote huwa yanajulikana kwa asilimia iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wakazi wa jiji la Mwanza wanamtaka shekhe. Sasa wewe mmoja au nyinyi wawili watatu mkisema hamumtaki, kauli zenu hazizingatiwi, itaonekana kwamba nyinyi mnataka kuleta fujo.
Kama shehe mkuu umeshindwa kumvumilia huyu jamaa au unampenda kwa kuwa anakuletea samaki, sisi tutakuletea samaki badili yake, lakini shehe hatumtaki Mwanza, hatumtaki Mwanza.
Lakini pia si hapo tu, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu uliopita, Sheikh Hassan bin Musa bin Kabeke aliitisha kongamano la Badri Day katika uwanja wa Furahisha. Na uwanja wa Furahisha ni miongoni mwa viwanja vinavyoogopewa sana. Ukiwa una jambo lako kama una uhakika litakuwa na mwitikio, usilipeleke Furahisha. Unaweza ukadhalilika, unaweza ukaumbuka. Lakini shekhe akaitisha kongamano la Badri Day, na hiyo ilikuwa ni tarehe 17 mwezi 17 Ramadhani. Umma ukafurika pale katika uwanja wa Furahisha, dua zikasomwa pale, watu wakachangia. Yote hii ni kuonyesha kwamba shekhe anakubalika na maneno yenu yanakinzana na uhalisia. Lakini ukiachilia mbali Badri Day, juzi juzi tu hapa baada ya mahakama kuwa imerejesha ule uwanja kwa Waislamu pale Kenyatta katika stendi ya Igombe, shekhe aliwaalika Waislamu waswalie pale adhuhuri na hutuba zitolewe. Umma ulihudhuria pale, hawakujali jua wala njaa. Adhuhuri ikaswaliwa pale, hutuba zikasolewa pale. Hii ni kuonyesha kwamba shekhe anakubalika katika mji huu wa Mwanza na maneno yenu yanakinzana na uhalisia. Lakini pia hata tunapozitazama hizi swala za Eid, Sheikh Kabeke huwa anasalisha pale uwanjani, na si kwamba kule mitaani hakuna misikiti inayoswali swala ya Eid. Misikiti ipo inayoswali swala ya Eid, lakini watu wanaamua kuacha kuswali swala ya Eid mitaani mwao, mitaani kwao, wanakuja pale Nyamagana kudiriki swala ya Eid pamoja na Sheikh. Sasa ikiwa mtu unamchukia, humtaki, huwezi kwenda hata kusikiliza hutuba yake, lakini pia huwezi ukaswali nyuma yake. Hii ni kuonyesha kwamba shekhe anakubalika hapa Mwanza na maneno yenu nyinyi yanakinzana na uhalisia. Kwa narudia tena kusema jamani, kama ni njaa zisemeeni hizo njaa zibakie tumboni tu. Njaa ikihama tumboni bwana, ikahamia akilini, unaweza ukafanya mambo ukaonekana kwamba wewe ni majinun. Isemee njaa yako, zisemeeni njaa zenu. Hizi ni chuki binafsi tu. Wapo ambao wanasema kwa sababu walikuwa ni viongozi wakafanya ubadhirifu, wakadhulumu pesa za Waislamu, Waislamu wakalalamika, wakapeleka kesi kwa shekhe, shekhe akasimamia akafanya uchunguzi, ikaonekana kweli kuna ubadhirifu, wakaachishwa.
Kipindi hicho mimi ni kaimu shekhe wa wilaya Sengerema kupitia BAKWATA.
Sasa kumbe wametunza mambo vifuani, wanatafuta sababu ili wapate kusema.
Kipindi hicho mimi ni kaimu shekhe wa wilaya Sengerema kupitia BAKWATA.
Kwa mfano huyu mzee wangu mzee Jarufu, kumbe kuna mambo ambayo yalikuwa yamejificha. Baada ya kuwa yakajitokeza katika mitandao ya kijamii na kutaja aibu za watu, sasa mambo hayo yameanza kufufuka.
Na hapo hapo tunashangaa sana huyu Jarufu Kulindwa. Sasa hivi anataka kuleta uchochezi sana katika msikiti wetu, wakati yeye amekuwa katika msikiti huu na tukuona kafanya chochote ambacho ni kikubwa au kizuri.
Kulindwa alichukua cherehani, na hizo cherehani sisi tunazitaka.
Mimi ninachoomba Ustazi Kulindwa, tunachoomba kama wanawake arudishe cherehani alizochukua ili tuwezeshe sisi wanawake kujiendeleza kimsikiti, na alafu aache kuwa anapakazia mambo ya ajabu ajabu kumpakazia.
Na ndio maana tunaambiwa idha aradta an tadhkura uyuba nafsik, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsik. Unapotaka kutaja aibu ya mwenzio, ikumbuke kwanza aibu yako. Huenda na wewe unazo aibu. Ukijikuta kwamba wewe unazo aibu, basi mstiri ndugu yako Muislamu, hata kama ana mapungufu. Sikwambii kama unamsingizia, hata kama ana mapungufu. Uislamu unatufundisha kumstiri ndugu yako Muislamu, na unaweza ukalifanya hilo kwa kukumbuka tu aibu ulizonazo, ya kwamba hata mimi nina aibu. Sasa nikitaja aibu za wenzangu na wenzangu wakisimama wakaanza wakataja aibu zangu, nitaweka wapi uso wangu? Mzee wangu mzee Jarufu, tulikuwa hatujui, kumbe wewe ulikuwa ni kiongozi, ulikuwa ni katibu pale Masjid Taqwa. Umefanya ubadhirifu mkubwa sana hapo msikitini, umeiba cherehani za akina mama.
Kina mama wamekuja juu sasa, wataka urudishe cherehani zao. Kumbe we ni mwizi mzee.
Kulindwa alichukua cherehani, na hizo cherehani sisi tunazitaka.
Lakini pia kumbe wewe ulikuwa ni sharibul khamru, ummul fawahisha, ulikuwa hufai kuwa kiongozi. Sasa leo yamedhihiri. Lakini kumbe umewahi kuishi na kimada na mpaka ikafikia hadi ukazaa mtoto wa nje. Haya kama sio kusimama katika mitandao ya kijamii na kusema, yangejulikana vipi? Sasa lazima, idha arata an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika. Unapotaka kutaja aibu ya mwenzio, kwanza kumbuka aibu yako wewe mwenyewe. Ukishajiona kwamba na wewe unazo kasoro, na lazima utakuwa nazo tu, kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, lazima utakuwa nazo. Basi ukishajikuta unazo kasoro, mstiri ndugu yako Muislamu. Sasa vinginevyo ndio yanakuja kutokea haya ambayo yalikuwa hayajulikani. Kumbe wewe ni mwizi wa cherehani, kumbe wewe ulikuwa ni sharibul khamru, ambayo khamru ni ummul fawahisha, ulikuwa huna sifa ya kuwa kiongozi. Sasa kumbe huu ndio msukumo wa kutokeza katika mitandao ya kijamii na kumsema shekhe vibaya, kwa sababu uliachishwa uongozi kwa sababu ya machafu uliokuwa ukiyafanya. Halafu ninataka kuelezeni, Sheikh Kabeke hana njaa kama mnavyofikiria. Rejeeni historia yake kabla hata ya kuwa shekhe wa mkoa. Hivi ni hadhara gani ambayo alikuwa akialikwa shekhe asiende? Shekhe amewahi kuhudhuria mara nyingi tu hadhara ambazo zilikuwa zinafanyika Uganda, lakini pia kahudhuria hadhara ambazo zilikuwa zikifanyika Burundi, kahudhuria Rwanda, amehudhuria Kenya, mpaka kuna hafla hadhara ambayo iliwahi kufanyika Damaji kule Yaman. Shehe kahudhuria kwa pesa zake yeye mwenyewe. Si mtu wa njaa huyu. Kaamua kuukubali ushehe wa mkoa kwa ajili ya kuutumikia umma. Umma unapokutaka kwamba tunakutaka uwe kiongozi wetu, wewe huna mamlaka ya kukataa. Lazima usimame kuwa kiongozi uweze kuhudumia umma wa Kiislamu. Sikwambii hadhara ambazo zilikuwa zinafanyika ndani ya Tanzania. Ni hadhara gani shekhe alikuwa anakosa? Na kote kule anatumia fedha. Kwa hiyo sio mtu wa njaa njaa kama mnavyodhania. Samahat Sheikh Kabeke bin Hassan bin Busa alikuwa ni kiongozi wa taasisi kabla hata ya kuwa kiongozi wa BAKWATA. Alikuwa ni mwenyekiti wa JUKUSUTA, Jumuiya ya Kuendeleza Qur'an Tanzania. Ameasisi madrasa nyingi, kajenga misikiti, mpaka hata nyumbani kwake kuna msikiti ambapo yeye si imamu, kaweka watu wengine ndio wanasalisha pale. Kwa hiyo Sheikh Hasani hana njaa kama mnavyofikiria. Sheikh Hasani alikuwa anajimudu kimaisha hata kabla ya kuchaguliwa kuwa shekhe wa mkoa. Ninachotaka kukuelezeni, kuna vuguvugu ambalo pia limekuwa likielezwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mgogoro wa Masjid Khairuddin. Nitakuja kuzungumza hapa kwenye majlisi yangu ya 5. Ni nani mwanzilishi wa mgogoro huo? Na je, pesa za Waislamu zilizochangwa, nani muhusika wa hizo pesa? Mpaka hivi sasa hizo pesa hazijapatikana kwa Waislamu. Tutakuja kuzungumza hapa katika majlisi ya 5. Lakini majlisi yangu hii ya 4, ninakuombeni, munapoelezwa habari, habari hizo ziwekeni kwenye mizani, zipimeni ili muweze kujua ukweli wake, na sio kukurupuka tu. Mnaweza mkajikuta mnafanya baadhi ya mambo kwa kutokujua, halafu baadaye mnakuja kujuta. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq wal hadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.